Vya Kidilu na Kihanga vilivyopo kata ya Kihanga katika halmashauri ya manispaa ya Iringa wameiomba serikali kwa kushirikiana na wadau wa masuala ya afya kushughulikia kero ya uhaba wa vyumba vya kulala wagonjwa katika zahanati iliyopo kwenye eneo hilo kwa lengo la kupunguza msongamano wa wagonjwa unaowalazimu wanaume na wanawake kulala katika chumba kimoja. Wamesema hayo katika mkutano wa wazi ulioitishwa na ushirikiano baina ya serikali na ya kijiji cha Kihanga na taasisi isiyokuwa kiserikali ijulikanayo kama Tanzania Council for Social Development, yani TACOSODE, kupitia mradi wake wa ushiriki wa jamii katika usimamizi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma bora za afya unaotekelezwa na kwa ufadhili wa USAID. Clement Sanga anaarifu zaidi kutoka Iringa.
Wamesema kwa muda mrefu sasa zahanati yao imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo upungufu wa mawodi, hali inayowalazimu wanaume na wanawake kulazwa katika wodi moja, lakini mara nyingine hata wagonjwa wa TB na malaria hulazwa katika wodi moja, hali ambayo wameielezea inaondosha utu wao na kuhatarisha maisha yao.
Hatuna maoni ya uhakika. Tunaomba serikali tujadili, waje tujengee kusudi tupate unafasi wa kuwa makini, yani sehemu nyingine wanawake, sehemu nyingine wanaume, tusichanganyikane. Kwa wahudumu wenyewe ni wachache, madaktari tuseme wanaumia sana, watu watatu tu kwa kweli hawawezi. Tunaomba serikali tujadili tupate ingalau wahudumu wao wengi.
Swala la kulala wanawake na wanaume, mimi naliona kweli ni tatizo, ni kero, kwa sababu kule upande huu wanalala wanaume, upande huu wanalala wanawake. Kwa hiyo ni kama nyumba ni moja tu.
Wagonjwa wa TB na wagonjwa wa malaria tunachanganyikana sehemu moja, ni wodi moja tu.
Tunaomba wodi tuongeze wodi ya kina mama na kina baba.
Matatizo ambayo tunakutana nayo hasa ni pamoja na madawa. Asilimia kubwa madawa tunapata shida.
Kwa upande wake, afisa miradi kutoka shirika la TACOSODE B Koga Mihama amesema mradi huo una lengo kuu la kujenga mazingira wezeshi kwa jamii husika kushiriki kikamilifu katika mchakato shirikishi wa upangaji mipango na bajeti ya idara za afya katika maeneo yao.
Na hapa tunafuatilia mipango iliyopita, tunafuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali, lakini pia tunafuatilia ni namna gani watendaji wa halmashauri wamefanya kazi kwa ufanisi na ni namna gani wamekuwa waadilifu katika kuhakikisha mwananchi anapata huduma bora za afya.
Vision yetu na mission yetu ya halmashauri, tumezungumza sana swala zima la kuhakikisha kwamba tunaboresha upatikanaji wa huduma katika ngazi ya jamii, na hii ya afya ikiwa ni mojawapo.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.